Mwanangu, nimekuita.
Ndio mama.
Nataka nikukabidhi hii nyumba na vitu vyote vilivyomo humu ndani. Vyote ume.
Ah, mama siala. Nasema kweli mama?
Kweli mwanangu.
Hii nyumba itakuwa chini yangu.
Ndio.
Kaka, dada nitawatawala. Si ndio hivyo?
Ndio, utawatawala wewe na mwanangu.
Kweli mama?
Kweli.
Ah, sema mama, mimi siamini. Siamini hata kidogo. Mimi si ndo wa mwisho mimi.
Ndio nakwambia mwanangu, ndio wa mwisho na nimekuamini wa kukabidhi mali zote za hapa ndani.
Hey, mama. Mama, hiyo siku mimi mama nitakubeba beba, nitakuweka hapa, nitakupeleka ndani na kuonyesha vitu vyote kwamba hivi chini yangu mimi.
Basi ndio nakwambia mwanangu.
Ndio.
Lakini kuna kingine nataka nikwambie.
Ndio, niambie.
Kule uani si unaona kuna chumba kule uani ambacho hatukifungui.
Ndio.
Sasa kile chumba nataka, kuna hazina yangu mle ndani. Nataka nikukabidhi wewe. Nitakapokukabidhi hii nyumba na kila kitu, nataka nikukabidhi na hazina niloweka mle ndani. Ila nitakukabidhi siku nikukabidhi hii nyumba, nitakukabidhi na kile chumba ndo utafungua.
Acha bwana.
Usifungue kabla sijakukabidhi.
Ina maana tena ndani kuna mali. Kuna hazina.
Kuna hazina yangu mle nimeweka.
Nyumba mama unanipa. Na bado tena utakuletea tena utajiri.
Nataka kukupa na mali iliyokuwa ndani ya chumba.
Ah, mama mimi nitashukuru kwa sababu mama wewe mimi najua ukinitaga lazima uniambie mambo ya muhimu sana.
Ndio haya mwanangu nilokuitia.
Na siji sipati picha mama. Sipati picha hata kidogo.
Lakini mwanangu, na kazi vile vile nayoifanya.
Kazi gani?
Mimi kazi yangu sina kwenda usiku. Na yenyewe nataka nikukabidhi mwanangu, nikukabidhi kila kitu. Umri mimi nimeshakwenda.
Mama mimi ndo hapo mimi nakupendeaga wewe. Na wewe mama mimi ndo nakuangalia kuliko hata huyu mwingine chizi huyu. Niambie.
Nataka nikukabidhi kazi zangu nazozifanya.
Mama mimi nipo tayari kwa sababu tayari nyumba umenikabidhi na bado tena mimi nitafanya hiyo kazi.
Ufanye wewe. Uko tayari?
Mimi siku kutwa nzima nipo hapa. Nitaenda kuoga, nitafanya harakati zangu lakini fika usiku kazini.
Basi nashukuru mwanangu kama umenikubalia.
Ah, mama hata usijali. Na mimi mama nakubali, nakukubali miaka yote.
Basi subiri.
Siamini kwa sababu hili swala la kufikiria kaka si yupo. Kwani usimpe kaka? Ina maana kidogo. Basi mama mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu, nashukuru sana kwa kunipokelea.
Kuna lingine?
Hakuna lingine mwanangu, ni hilo tu.
Basi mama.
Subiri siku ikifika ni ukabidhi mwanangu.
Ah, waache lopolopo sasa.
Haya. Mungu huyu. Ah, hapana. Nasubiri hiyo siku ifike nimkabidhi mwanangu kwa kweli. Haya. Ngoja nikafanye na mengine.
Mama. Mbona usiku sana?
Nimekaa na kusubiri wewe, nataka uje tuongee. Njoo kae hapa tuongee.
Sasa mama umekaa usiku wote unanisubiri mimi kivipi yani?
Wewe ukitoka asubuhi ukirudi usiku. Kutoka asubuhi ukirudi usiku. Sasa nataka ukae tuongee, nimepata nafasi ya kuongea na wewe saa hizi.
Jambo gani?
Njoo kae.
Shida gani mama?
Nimekuita leo, nataka nikukabidhi hicho chumba. Kwa sababu nilikuahidi kile chumba chenye hazina yangu nikukabidhi.
Ndio.
Na ndio nimepata muda wa kukabidhi mwanangu. Kama nilivyokuahidi.
Mama mimi nipo tayari na natamani sasa hivi nikione kwa macho yangu hivi kwa sababu si mali. Basi twende ukanionyeshe.
Hamna tatizo. Haya twende. Pita.
Mama, kitu gani?
Pita, pita tu utajua kitu gani. Pita, pita, pita.
Mama, mbona sikuelewi? Mama. Ina maana hichi ndio ulichonitia?
Nimekwambia hazina. Sasa tulia ujue nini unachotaka kupewa.
Mama usichanganye akili yangu.
Sio nikuchanganya hiyo vipi?
Hii ndio hazina ambayo umeniambia, hii hazina hii.
Nimekwambia tulia. Unajua nini kilichopo hapa?
Mama, kama ndo hivi mimi siwezi. Yaani kama ndo hivi mama, mimi siwezi kabisa. Nakwambia kabisa. Naomba unifungulie mlango nitoke.
Naomba unisikilize mwanangu. Nisikilize mwanangu, mimi mama yako. Kwa nini simpe dada yako au kaka yako nikakupa wewe? Kwa mapenzi nilionayo, mtoto wangu wa mwisho, naomba kaa baba unisikilize.
Sasa mama, mimi nitawezaje vitu kama hivi mama?
Utaweza mwanangu, utaweza, nitakufundisha tu mama. Baba.
Sema mama.
Njoo mwanangu, njoo baba. Njoo. Kama ulivyonikubalia siku ya kwanza, naomba unikubalie na leo siku ya mwisho.
Lakini wewe si mama yangu mzazi.
Mama yako mzazi nimekuzaa mwenyewe na mapenzi nilionayo ndio maana nakufanyia hivyo.
Umenizaa kabisa. Sasa mama, hivi inakuwa vitu gani mama?
Njoo baba yangu, nakuomba baba yangu, nakuomba baba.
Mama.
Nakuomba baba, njoo. Njoo baba. Ajui mtu yoyote mwanangu. Hii ni siri ya mimi na wewe mwanangu. Usiogope, usitetemeke, wala usiwe na wasiwasi. Kaa baba, kaa. Kaa baba, kaa. Wala usiogope, kaa. Kila kitu niachie mimi. Nitakuelekeza yote kidogo kidogo mwanangu. Umenisikia? Usiwe na wasiwasi wowote. Mwanangu, hizi nguo mwanangu ndio utakazovaa ukienda kufanya kazi zako usiku. Nyanyuka.
Lakini mama, ifanye kuwa siri mama, sijue mtu.
Hawezi kujua mtu yeyote. Hii azima pokea na kukabidhi. Ndio kitendea kazi chako wewe. Kwa kila mtu hataweza kukusumbua. Akusumbui mtu yoyote kupitia hichi. Sawa mwanangu? Hiki kibuyu kina kila kitu unachotaka kufanyia kazi wewe humu. Sawa mwanangu?
Sawa.
Na huu usinga unaufungulia njia popote pale unapotaka kwenda, popote pale unapita bila tatizo.
Ndio.
Unapita bila tatizo njia popote unapotaka kwenda unapita.
Sawa sawa.
Kabidhi mwanangu.
Sawa mama. Lakini mimi pia mama nahitaji iwe siri. Asijue mtu yoyote kama mimi ni mchawi.
Hawezi kujua mtu yeyote, siwezi nikakufedhesha mwanangu. Hakubabaishi mtu yoyote katika kijiji hichi. Wewe ndio mkubwa wa wote.
Ndio.
Wachawi wote wewe ndio mkubwa wao. Kuanzia sasa hivi. Umeshakuwa mwanangu.
Sawa sawa.
Haya, kaendelee na shughuli zako.
Basi nenda kulala.
Nenda kalale.
Kesho Mungu akipenda.
Haya.